Kaifa nastaqbil Ramadhan? Nastaqbil Ramadhan bilfarhi walibtihaj. Tupokee mwezi wa Ramadhani kwa kufurahi na mapenzi ya mwezi wa Ramadhani. Tusipokee mwezi wa Ramadhani tukiwa katika hali ya kusononeka, hali nyoyo zetu zinawaza tutakula nini, kwa sababu mwezi wa Ramadhani haukuja kwa sababu ya kula. Mwezi wa Ramadhani umekuja kwa sababu ya lengo la uchamungu, ili tupate kuwa wachamungu. Tusianze kuingia katika mwezi wa Ramadhani kwa msongo wa mawazo, itakuwaje Ramadhani? Tuingie mwezi wa Ramadhani tukionyesha bashasha katika nyuso zetu na mioyo yetu imejaa kila aina ya furaha liistiqbali Ramadhani. Tusiingie ndani ya Ramadhani, ndugu zangu katika imani, ikiwa nyoyo zetu zimetofautiana, nyoyo zilizojaa kila aina ya uadui, nyoyo zimejaa kila aina ya dhulma baina yetu, kwa sababu kheri ya Ramadhani yote inaweza ikaondoka. Usipate aina yoyote ya kheri ikiwa nafsi yako imejaa hiqdi, roho mbaya kwa ndugu yako Muislamu. Tusafishe nia zetu, kwa nyoyo zetu ziwe salama. Tukiingia Ramadhani, iwe kufunga kwetu, Allah atakabalie matendo yetu. Allah ameleta Ramadhani ili nyinyi msameheke madhambi yenu. Allah ameleta Ramadhani ili Allah awajalie mpate pepo. Huenda fursa hii, ndugu zangu katika imani, ukaja ukaikosa mwakani. Wako tuliokuwa tumefunga nao Ramadhani iliyopita, ukitazama katika kila msikiti, sikwambii msikiti huu, tumezika maelfu ya watu.
Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.